Baadhi ya shule katika kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Magarini, zinakumbwa na miundo msingi iliyo duni. Hali hii imechangia matokeo mabaya katika eneo hilo kiujumla. Kwa mujibu wa Rael Mutunga ambaye ni mzazi wa shule ya Bandacho iliyoko kaunti ndogo ya Magarini,
Ile hali ya hii darasa hairidhishi. Ilijengwa inakaribia miaka 5 hii kuanza kujengwa, mpaka sasa iko vile vile. Mahali kwingine pametengezwa, lakini hapa pamebaki hivyo hivyo. Mambao zote zimeng'oka ng'oka, mtoto anaweza kushika akaanguka nayo akaumia. Sasa hiyo ni hatari kwa watoto, hata sisi wazazi, maana mtoto akiumia inabidi mimi mzazi nihangaikie mtoto.
mijengo iliyoanzishwa ila kufikia sasa haijakamilika. Hali hii imefanya wanafunzi wa shule hiyo kusoma katika jengo ambalo huenda likasababisha hatari licha mwanakandarasi huyo kupokea hela zake. Alex Kazungu, vilevile mzazi katika shule ya Bandacho, amemtaka mwanakandarasi huyo kuhakikisha anamaliza jengo hilo kwa wakati mwafaka.
Hii shule ya Bandacho ni shule inajulikana Kilifi County yote inajulikana, lakini ajabu ni kwamba majengo yetu bado yako chini, hawajapata madawati, madirisha hayajawekwa, ambapo watoto ni kama hata wakifunzwa ni kama hawashiki. Kwa sababu ya nini? Mtoto anaangalia nje kwa sababu dirisha liko wazi, ambapo kama tungepata msaada hilo jengo likarekebishwa na likaisha, basi na sisi huwa tunaendelea mbele.
Hali hii inaendelea kushuhudiwa katika shule ya Majahazini iliyopo katika eneo bunge la Magarini, huko darasa moja likiwa limegawanywa mara mbili ili kuhukimu uhaba wa madarasa. Aidha, Jonathan Kai ambaye ni mmoja wa wazazi katika shule hiyo amesihi serikali ya kaunti kuwaboreshea shule hiyo.
Kufikia sasa hakuna jengo lolote la ECD lenye limejengwa Majahazini. Mbali na hayo, madarasa yenye tuko nayo pia Majahazini, labda tuseme hiyo shule kufikia sasa iitwe majengo poromoka, kwa sababu majengo yote yanaufa kila mahali, mengine yanakatika kiporomoka yenyewe. Kwa hivyo serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa itutetee haki zetu sisi kama wakazi wa Majahazini, manake sisi tuna haki sawia na wale wa Nairobi na wale wa sehemu zingine za Kenya.
Rais wa vijana katika kaunti ya Kilifi, Jacinta Mbeyu Sanga, ameomba viongozi kuhakikisha wanawajibikia waliowachagua.
Mwaka huu budget ambayo ilitengwa pale ni budget ya completion ya ile darasa, lakini ukifika ground darasa lenyewe haliko, na ikizidi sana hata wakazi wa hapa hawajui kwa hilo darasa linafaa kukua. Sasa ile kitu ambayo imezua hali ya utata ni kwamba kama pesa ama allocation imefanywa na imewekwa mpaka kwa budget ili ikaweze kujengewa darasa ambalo wanafunzi wako hapa wakaweze kulitumia na ku raise mambo ya education ndani ya Kilifi County, kwa nini jambo lile lisifanyike? Ni mambo ambayo tumekuwa tukiona yakifanyika ndani ya Kilifi County, mambo ya double funding ya project, mambo ya allocation iwekwe, na at the end of it all unapata kuwa ile project ambayo inafaa kuwa pale mashinani haiko. Kwa hivyo hii ni changamoto ambayo imekuwa ndani ya Kilifi County, nasi tunasema hivi kama wakazi wa Kilifi County na kama bunge la vijana, mambo ya budget allocation ikija kwa miradi ambayo inafaa kufika kwa wananchi, basi tunasema iwafikie, na tutaendelea kuongelea na kumulika na kuelezea wananchi haki zao hadi ule wakati ambao allocation ikienda ikifanywa ikisemekana ni ya kitu fulani, basi ikaweze kufanyika.
Mwanaharakati Jeff Kadhengi amewasihi viongozi wa eneo hilo kuboresha miundo msingi, huku akisema ni makosa makubwa kuona shule ziko katika hali hiyo katika karne tuliyopo kwa sasa.
CDF wana uwezo wa kujenga madarasa hapa, na pia county government labda watafuatilia ule mradi ambao ulikuwa umefika nusu ndio umaliziwe na hii pesa, huyu pesa yake ilienda wapi, na hii ambayo ilikuwa nije ikamilishe pia ilienda wapi. Haya ndio masuala muhimu tungetaka kuyafuatilia. La mwisho kabisa, tumeona kuna watoto ambao hawajaenda shule mpaka sasa. Kuna mtoto mmoja alipata 306, anafikiria arudie ama, lakini pia kurudia hawezi rudia kwa sababu hata next year hawezi enda high school. So he's between a rock and a hard place. Bila shaka viongozi wanaweza wasiliana na mzazi hapa shuleni au walimu hapa shuleni, huyu mtoto asaidike aweze kwenda high school ili afikishe ndoto yake katika maisha.
Nikiripotia Light Media, mimi ni Hassan Idris.